Okay, kwanza kabisa labda turudi nyuma kidogo, ni kwamba sasa hivi dunia inakumbana na magonjwa mengi sana, hasa magonjwa makubwa kama kisukari, magonjwa kama moyo, magonjwa kama kansa na vitu kama hivyo. Sababu kubwa ya magonjwa ni kwamba ni mfumo mzima wa maisha tunayoishi. Sasa hivi watu wengi wameacha kuishi kwenye kula vyakula kama mboga mboga, matunda na vitu kama hivyo, wameenda kwenye vyakula vya kusindikwa vya viwanda, ikiwepo vitu kama pizza, burger na vitu kama hivyo.
Nyama za kopo zile.
Yes. Sasa unapokuwa unakula vitu kama hivyo, kinachotokea ni kwamba mwili unajaa mafuta mengi, unajaa sukari kupita uwezo wake, na mwisho wa siku unakuwa una sumu nyingi sana. Ukishapata hivyo vitu vyote, ndio unakuja kupata magonjwa kama kisukari, unapata magonjwa kama watu wenye pressure, unapata magonjwa kama kuparalyze kwa sababu damu inakuwa, yes, damu inakuwa itembei vizuri kwa sababu tayari mwili mzima umejaa uchafu ambao unatokana na mfumo mzima wa maisha.
Moyo na mafuta. Okay.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba magonjwa yote makubwa tunayoyapata sasa hivi yanaanzia kwenye mlo wako wewe, chakula unachokitumia kila siku.
Kwa hiyo manake daktari, ni mfumo mzima wa maisha ndio unatupelekea siku hizi kuongezeka kwa maradhi.
Yes. Kwa sababu watu wameacha kula vitu ambavyo ni vya asili kama matunda, mboga mboga na kadhalika, wamejikita kwenye vitu ambavyo sio vya asili, vyakula vya kusindikwa ambavyo unakuta vinakuwa na kemikali nyingi, sukari nyingi, sumu nyingi ambazo zikiingia kwenye mwili wa mwanadamu ndo hapo utasikia mtu figo zimefeli, mapafu yamefeli na vitu kama hivyo.
Na labda dokta, kwa uzoefu wako unacheza sana hapa kwa sababu ni nini? Yaani tupo katika huu mfumo, sababu ni nini? Yaani dunia ndio inatulazimisha twende huko, kwamba tunaleta uzungu mwingi, tunaacha asili yetu, ama sababu haswa inayotufanya sisi tuwe katika mfumo huu ni nini?
Okay, ziko sababu nyingi, lakini mojawapo ni kwamba watu wanaona ni changamoto kubwa kwenda kuanza kuandaa labda mboga mboga, matunda na vitu kama hivyo. Lakini sababu ya pili, inawezekana upatikanaji wake hivyo vitu hasa kwa watu ambao wako mjini sio rahisi. Inawezekana sio rahisi kivipi? Inawezekana ni kifedha, au mtu mwingine anaona ule muda kwamba nitoke hapa niende Kariakoo nikakusanya hivi vitu, sio kitu kirahisi. Kitaalamu unaambiwa kwamba maisha ya kawaida ya mwanadamu ili uweze kuwa vizuri unahitaji kila siku upate matunda kuanzia 5 mpaka 7 kila siku.
Du.
Sasa nakuuliza wewe, leo mpaka sasa hivi umetumia matunda mangapi?
Dokta, kiukweli nipo hapa kama nilikula tikiti tu kipande. Yaani umeniongezea kitu. Binadamu kwa kawaida tunatakiwa tule matunda
Yes, 5 mpaka 7